Mheshimiwa Lwakatare pia ni jirani pale. Kwa dakika moja tu mzee. Sio kwa maana ya zoezi hili, kule kwenye makazi kule. Jirani wa mheshimiwa au sio mmoja wapo wa majirani pale? Maana mheshimiwa nani Makiragi Kitwanga ndio jirani eh? Mheshimiwa Kitwanga, ukisikia chochote usiku huo tafadhali.
Mheshimiwa Spika, mlango wa Mbowe na mlango wangu vinafanana kabisa. Kwa swali uliloniuliza Mheshimiwa Spika, sijasikia.
Una maana milango inatizamana?
Inafanana, naomba niseme hivi, inafanana. Nyumba anayokaa Mbowe na nyumba ninayokaa mimi ni floor moja, ni zile zile na ni maflati yanayopakana. Mimi sijasikia vurugu yoyote, na mimi kwa utamaduni wangu saa 8 huwa naamka kusali. Sasa wakati nasali sijasikia chochote, na kwa bahati nzuri nikiamka asubuhi kwenda kufanya mazoezi, nikipita pale huwa naona walinzi wa Mbowe na walikuwepo. Sasa sijui hayo mengine. Mimi naomba, nadhani serikali ifanye tu, tupewe maelezo yanayostahili.
Mheshimiwa, taarifa.
Lakini
Taarifa Mheshimiwa. Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Msukuma, taarifa.
nilikuwa napenda kumpa taarifa Mheshimiwa Kitwanga. Amesema taratibu zake saa 8 huwa anafanyaje? Sijasikia vizuri.
Mheshimiwa Kitwanga, malizia kwa dakika moja.
Mheshimiwa Spika, mimi naamini usiku wa manane, usiku ukiwa umetulia, ni wakati mzuri sana wa kuwasiliana na Mwenyezi Mungu. Hapana kelele wala mkwaruzo uliotokea, na niliendelea na ibada yangu mpaka saa 9 nilipoenda kitandani tena. Mheshimiwa Spika, na mimi nichomekee kidogo tu. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais. Ni rais mwenye vision, ni rais anaoona mbali sana. Nimeshangaa leo Lusinde ameyafahamuje hayo ambayo hata mimi inawezekana siyafahamu, lakini ni jirani yangu alininong'oneza. Lakini Mheshimiwa Rais ni mcha Mungu. Mheshimiwa Rais huyu anaipenda nchi yake. Mheshimiwa Rais huyu anapenda resources za nchi yake zifaidiwe na wananchi wa nchi yake. Mheshimiwa Spika, uliyoyafanya kumsaidia, yani ulijificha. Sasa nikasema jana nilikuwa nikupige kidogo kidongo, kwa sababu nikasema jamani, Mgogo gani ana akili namna hii? Sasa kwa sababu hukuwepo na hilo nalichomekea, na kweli una akili Umefanya basi, asante, nashukuru sana.
Asante sana mheshimiwa. Asante Mheshimiwa Kitwanga.
Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kitwanga. Waheshimiwa wabunge, huo ni mchango wa Mheshimiwa Peter Lijualikali. Mambo haya yanatuhusu sisi wabunge wenyewe kwa wenyewe, ndio maana kuna kuwa kidogo nilishindwa kueleza. Nafikiri mmeelewa kwa nini nilishindwa kueleza. Kwa sababu mtu aliyepigwa na kujeruhiwa sana kwa kweli hawezi kupelekwa kituo cha afya. Ninyi wote si mnajua jamani tofauti ya vituo vya afya na hospitali na nini. Sasa mtu aliyeumia namna utapelekwa kituo cha afya? Hilo swali la kwanza. Lakini hapa na barua ya imenikuta hapa hapa nikiwa nimekaa hapa ya Halima Mdee, anaomba usafiri wa ndege ili tumsafirishe Mheshimiwa Mbowe kwenda Dar es Salaam. Ndio naipata sasa hivi. Sasa utaratibu wetu ni kwamba referral za namna hii huwa lazima ziwe zimetokana na hospitali ya serikali, tena ni ya ngazi kwa hapa Dodoma hii ya mkoa au Benjamin Mkapa. Lakini ni vigumu kupata referral ya kituo cha afya halafu bunge likaagiza ndege. Na wakati naipata hapa tayari wameshaagiza ndege nyingine, wao wenyewe tayari wanampakia huko kwenda Dar es Salaam. Mwenzetu ameumia, we are not making a joke out of it, lakini kinachoendelea kidogo kinafanya. Lakini pamoja na yote, kama nilivyosema, nimeenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu, amepata nafasi ya kwenda kule na kumuona, na Mheshimiwa Rais mwenyewe amepata nafasi ya kwenda kule na kumjulia hali. Kwa hiyo kwa upande wetu tumetekeleza wajibu wetu na tutaendelea kumsaidia kwa lolote lile ambalo linahitajika, lakini isiingizwe siasa katika jambo ambalo kumbe wala siasa haimo kabisa kabisa kabisa. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema Mheshimiwa Waziri Mkuu na hasa waziri wa mambo ya ndani alikuwa hapa ametoka nje, ni vizuri polisi wakatoa statements haraka. Tatizo la watu wetu ni go slow. Watoe statement haraka ya kile ambacho wanakijua, kile kipande wanachokijua. Kama kuna kipande bado wanafanyia kazi, sisi hatuwafundishi, lakini watoe kwanza, kwa sababu society ikishakuwa misled, kuirudisha kwenye track huwa ni kazi kubwa sana. Kwa hiyo polisi watoke waeleze nini kimetokea na nini kinaendelea.
Lukani Connections wanaopatikana Iringa mjini nyuma ya benki ya CRDB wameamua kuwasogezea huduma zaidi jirani. Lukani Connections wanatoa huduma zifuatazo: printing kwa upande wa picha na video, photocopy, printing card kama invitation card, wedding, send off, business cards, lamination na stationaries kwa ujumla. Lakini kubwa kuliko ni mashine ya kuprinti mabango aina zote, kwa mfano banners, roll up banners, wheel covers, stickers na kadhalika. Njoo tukuhudumie kwa bei nafuu kabisa, lakini ya maelewano pia yapo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0754 326645 na 0715 326645. Lukani Connections ni baba lao.